Jikaze isikupite sala yote tano katika maisha yako. Jua nyakati za sala zinaingia saa ngapi, jipange, alafu pambana. Iwe wewe unaingia mapema pale msikitini, unakaa uzuri mwenyewe, alafu unasali sala yako ya jamani, tena usali safu ya mbele. Kama itawezekana kuna tatizo, kama utapata upande wa kulia wa imamu itakuwa nzuri zaidi. Kama utapata chini ya imamu pale wewe upo, hasa upande wa kulia, oh, ni mzuri mno. Lakini katika mapambano tena, sitafute makusudi misikiti ambayo kwamba iliyokuwa kama vihameni, na kusudia misikiti hivi ambayo kwamba tujalie sasa hivi inaingia sala ya dhuhuri 6 dakika 39, unaweza ukaingia wewe 9 6 dakika 45, ule msikiti sengine hata kufunguliwa hajafunguliwa, au ndio ushafunguliwa bao mmoja hivi, alafu ndani kukata madirisha hajafunguliwa. Haya, 7 kasoro dakika 10, 7 kasoro dakika 5, ndio mmoja mmoja anaweza akakuja akaingia bro hivi akacheki cheki, si mara kakuuliza wewe, kakutubia wewe, la mwenyewe hujui pashadhiniwa. Alafu tena mpaka 7 na robo huko utakuta tena ndipo anaanza kusaliwa. Usiwe msikiti kama ule, ule utakuwa wewe ni sasa kama unasoma chuoni au madarasa au shule upo, alafu ukasema nimetokea wa kwanza. Umetoka kwanza, maksi zako mangapi? Kwani masomo mangapi mnosoma? Tusoma masomo 11, ina maana maksi itakuwa 1100. Ehe, maksi zako wewe ngapi? Maksi zangu nimepata 700. Na kumbe aliyepata 700 katika madarasa mengine ni mtu wa 40. Basi itakuwa maana yake wewe huna bidii kitu. Usende misikiti kama ile, twende ile misikiti tunaadhini kuzuri, alafu kuna ile hirsi ya sala. Umefahamu? Yaani kama wewe kidume kweli na wewe nenda, Allah akuone. Na hapo ndipo utakapo kuona. Usifanye kwa ria, lakini fanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.